Lakini sisi tukaamua kuondoka kwenda Songea, wakati wachezaji wengine wanaondoka wanakwenda Dubai, wanakwenda Muscat. Sasa Gama akasema hawa kweli mashujaa, wamekubali kuja huku, kwa hiyo tuwape majina ya machifu waliokufa kwenye ile vita Majimaji, kina Mpambalioto, kina Malule, si Mputa, ndio ya majina. Sasa ile majina yaliweka akatiwa kwenye vikaratasi huko, kila mmoja sio kwenda anachukua jina. Tulipochukua majina, mila kwangu Mputa ndio mkubwa wa wale machifu. Sema huyu Kibadeni kapata jina hili, na Mputa wenyewe wakati huo yuko nini, watoto wake bado hai walikuwepo Maposeni Peramiho kule. Kwa hiyo ikabidi twende, yeye ndiye akawaite wale watoto wake, bwana, tumempata kijana akachukua jina la marehemu baba yenu. Sasa sijui mlikuwa mna baba, wale wakakubali kusema ndio, baba alikuwa anaweza akachukua hata mtu mwingine akamleta kwenye familia, lakini lazima sheria za kimila zifanyike. Anachinjwa mnyama, nyongo yake inachukuliwa, mnagawiwa nyinyi, sisi tulikunywa, sisi tunakula. Ndio ilivyofanywa. Sasa jina likapata langu likala Mputa. Sasa nitaliweka wapi? Sasa kuna Abdalla Kibadeni lishaka huku, Sefu nikaliondoa Sefu nikaweka Mputa. King limetoka kwa ajili ya Pele wa Brazil, Erasto ni nani si Pele. Sasa Pele akivaa jezi namba 10, na mimi nilikuwa napenda kuvaa jezi namba 10, namba ile ile. Yule anamuita King. Sasa na mimi watu na umahiri nilikuwa nikiufanya, wakanitanguliza hilo King.